Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amefunguka na kuishambulia serikali ya Rais William Ruto akisema kwamba serikali ya Ruto imepanga njama ya kuweza kuangamiza eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kuruhusu biashara ya pombe haramu ili kuhakikisha kwamba wanaume wote wanaaga dunia ili kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya linakosa kura ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kupata kura wakati ambapo Ruto anapanga njama ya kuweza kumaliza wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kuruhusu biashara ya pombe haramu katika maeneo hayo. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ni ukweli kwamba Ruto wanaendeleza biashara ya pombe haramu eneo hilo ili kuhakikisha kwamba wanamaliza kura za eneo hilo? Hebu tuweze kumsikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiweka wazi mambo haya.
Mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe.